Karibuni katika kipindi chetu kitukufu, kipindi ambacho tunazungumzia masailu shayatin, mambo ambayo yanahusiana na mashaitani. Ama leo maudhui nzuri ambayo tumekuchagulia ndugu yangu msikilizaji, ili uweze kufaidika nayo ni sababu kuu 10 za shetani kumwingia mwanadamu. Bila shaka tunafahamu na tunaona ndugu zetu ambao wanateseka na masaili haya ya mashaitani. Sasa wanasema ukifahamu sababu inakuwa ni sababu ya wewe kuweza kujikinga na hayo mashaitani. Kwa hiyo leo nakuletea maudhui ya kukuelezea sababu zinazopelekea wanadamu kuingiwa na mashaitani. Katika suala hili la wanadamu kuingiwa na mashaitani, kuna baadhi ya akwali na baadhi ya mitazamo. Wao wanaona kwamba shetani hawezi kumwingia mwanadamu. Kwa hivyo wakaona kwamba inapotokea mwanadamu anaonesha kwamba amepandisha mashetani, basi inaonekana tu kwamba ni sababu za kisaikolojia, si kwa maana kuna kiumbe ambaye amemwingia yule mwanadamu. Jambo hili kwa mtazamo wa Uislamu linakataa. Kwa mtazamo wa Uislamu kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, hakika shaitan anapita kwa binadamu na anamuingia mwanadamu katika mapitio yale ya damu. Damu inapokuwa inazunguka kwa mwanadamu, shetani ana uwezo wa kuingia kupitia mapitio ya mwanadamu, mapitio ya damu. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna shaitana yablughu min ibni adam mablagha dam, hakika shetani anamfikia mwanadamu pale ambapo inapofikia damu yake. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba kumbe kiumbe shetani ana uwezo wa kumwingia mwanadamu. Ndio maana anapompanda utamuona mtu anazungumza maneno ambayo lau kama katika hali ya kawaida ukimuuliza kwamba ulikuwa unasema kadha kadha kadha, atakukatalia, na anaweza akakutajia habari ambazo ye mwenyewe hazijui. Nani anayetaja zile habari? Ni sheitani. Amemwingia na ameweza kuvaa ule mwili wake na akaitumia akili yake, kwa hivyo akawa anazungumza yeye sheitani kupitia huyu mwanadamu. Kwa hivyo sheitani ana uwezo wa kumwingia mwanadamu. Sasa leo tutataja sababu 10 muhimu sana ambazo ndizo ambazo shetani anakuwa anamuingia mwanadamu kupitia sababu hizo 10. Sababu ya kwanza ni adamu listi'adhati inda dukhuli lkhala. Hii ni sababu ya kwanza muhimu sana, ni mtu kutokusoma dua ile ya kinga pale ambapo anapotaka kuingia chooni. Hii ni sababu moja muhimu sana. Wadhalika lianna shaitan, na kwa sababu shaitan yastaghillu fursa, yeye huwa anatafuta nafasi, anatafuta fursa, wujudi lmuslim, anatafuta fursa ya kupatikana muislam fi hadha almakani alkhabith, katika sehemu hii mbaya kabisa, alladhi huwa maskanu shayatin, ambayo ndiyo sehemu na makazi ya shaitan, wa mawahum, na ndiyo sehemu ambayo ya mafikio ya shaitan, wayatasallatu alayhi, na ndiyo sehemu ambayo anaweza akamsaliti mwanadamu huyu shetani. Anatuhadithia Sheikh Al-Allama Wahid Abdussalam Bali. Huyu ni shekhe mkubwa sana ambaye yeye ameshughulika na masala ya ruqya kwa muda mrefu sana, na anafahamu namna ya kuzungumza na mashaitani pale ambapo wanapokuwa wamewapanda watu baada ya kuwa yeye anawasomea ruqya. Anatuambia katika kitabu chake hiki cha As-Sarimul Battar, anasema walaqad akhbarani ahadu shayatin, kwa hakika amenipa habari mimi mmoja katika mashaitani, annahu dakhala fi shakhsin, kwamba yeye alimuingia mtu, liannahu lam yasta'idh inda dukhuli alkhala, kwa sababu yeye hakuleta isti'adha, hakusoma dua wakati wa kuingia chooni. Fatasallata alayhi wa dakhala fihi, akamsaliti na akamwingia yule mtu. Baada ya kumwingia Yule mtu akawa anahangaika huku na kule, baadaye akapelekwa kwa Sheikh Abdussalam Bali. Baada ya kupelekwa pale, akawa anamsomea ruqya. Baada ya kumsomea ruqya, akapanda akaeleza ni wapi ambapo alimwingia yule mwanadamu. Sasa shekhe anaeleza mwisho, anasema walakinna Allah aanani alayhi faamartuhu bilkhuruj, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alinisaidia mimi nikawa nimemwamrisha huyu shetani kutoka, akawa ametoka. Naona asema walhamdulillah, na anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala li ahadul jinn, anasema tena, na siku moja mimi aliniambia mmoja katika majini, inna Allaha a'takum aslihatan qawiyya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyinyi wanadamu silaha nzito, silaha kubwa kabisa, silaha yenye nguvu. Tastati'una an taqdu alaina biha, mnaweza sisi mkatuteza nguvu kwa silaha hizo. Walakinakum, lakini nyinyi kwa masikitiko makubwa, la tastakhdimunaha, hamzitumii hizo silaha. Qultu, alsa nikasema kumuuliza huyu jini, ma hiya, ni zipi hizo silaha? Qala, akasema al-adhkaru nabawiyya, dhikri ambazo amezifundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad sahha an nabiyi sallallahu alayhi wasallam, imesihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaqulu idha dakhala alkhala, kwamba yeye alikuwa anasema pindi anapoingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, ewe Allah, hakika mimi ninajikinga kwako kutokana na mashaitani waovu wa kiume na mashaitani waovu wa kike. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo inampelekea huyu mwana shaitan kumwingia mwanadamu. Asababu alathani inda alghadab alshadid, sababu ya pili ni pale ambapo mtu atakapokuwa amekasirika sana. Mtu akiwa amekasirika sana huwa anapoteza ule ufahamu wake, na inaweza ikampelekea akasema maneno mabaya, akasema maneno ambayo baadaye akaja kujuta. Wakati ule shetani anaweza akamwingia. Fa an Suleiman bin Surad radhiyallahu anhu qal, anasema istabba rajulani inda nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja walitukanana watu wawili mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'ala ahaduhuma yaghdab, ikawa mmoja wao katika wale wawili anachukia na amekasirika. Wayahmaru wajhuhu, na uso wake ukawa umekuwa mwekundu. Watantafikhu audajuhu, na mishipa yake ya shingo ikawa imevimba kutokana na hasira. Fanadhara ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtizama yule bwana. Baada ya kumtizama, faqala, akasema inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi ninafahamu neno ambalo lau qalaha, lau atalisema huyu bwana, la dhahaba anhu ma yajib, itamuondokea ile hasira yake. Akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqama ila rajulin mimman sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja sasa akasimama ambaye amesikia haya maneno kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamfuata yule bwana ambaye alikuwa amekasirika, akamwambia hal tadri ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, unafahamu yale ambayo ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama anifa, hivi punde unayafahamu hayo? Qala, yule bwana akasema la. Qala, bwana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi ninafahamu neno ambalo lau qalaha, lau atalisema huyu bwana mwenye hasira, la dhahaba anhu ma yajibu ma yajidu, yataondoka yale aliyokuwa nayo, itaondoka hasira yake. Akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa yule bwana akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Asababu athalith, sababu ya tatu, adamu listi'adhati inda aljimaa, ni mtu kutokuleta isti'adha, kutokuleta dua wakati wa kukutana na mke wake. Hii ni sababu moja muhimu sana pia. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana faqudiya bainahuma waladun lam yadurruhu. Ibn Abbas anatuhadithia, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mafundisho mazuri haya, lau tutadumu nayo mafunzo haya ni kitu kibora sana. Anasema lau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu, idha ata ahla, pindi atakapomwendea mkewe, qala, akasema bismillah, na kwa jina la Allah. Yaani anaanza kwa jina la Allah kabla ya kukutana, anaanza kusema bismillah, Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tukinge na shaitan, wajannib shaitana ma razaqtana, na utukinge na shaitan kwa kile ambacho utaturuzuku. Kwa maana kama Allah ataturuzuku mtoto, basi na huyu mtoto pia akingwe na shaitan. Faqudiya bainahuma waladun, Allah subhanahu wa ta'ala akahukumia kupatikana mtoto, lam yadhurruhu shaitani, hatomdhuru katu. Kwa nini? Kwa sababu amesoma dua kabla ya kukutana na mke wake. Qala, anatuambia tena huyu Sheikh Abdussalam Bali anasema waqad dhakaria jinniyun, na hakika mimi alinitajia jini mmoja, baada ma aslama, baada ya kuwa amesilimu, wataba ila Allah, na akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu kana yushariku hadha ar-rajulu al-marid, kwamba huyu mgonjwa huyu alipokuwa akikutana na mke wake alikuwa akishirikiana na jini. Anakutana mke wake, yeye anaona anastarehe yeye, kumbe pia na jini pia anastarehe na mke wake. Fi mujamaatihi, katika jimai yake, lizaujatihi, kwa mke wake, liannahu lam yakun yaqulu hadha ad-du'a, kwa sababu yeye alikuwa haisomi dua hii. Allahu akbar! Mtume wetu anatupenda sasa na sisi Waislamu anatupenda sana. Alikuwa hasome hii dua, akawa anashirikiana na jini katika jimaa. Fa subhanallah, kam maana min alkunuzi thamina, tuna hazina ngapi zilizokuwa za thamani sisi, walakin la naarifu qimatuha, lakini hatufahamu kima chake sisi Waislamu. Asababu rabi, sababu ya nne, annaumu uryana, ni mtu kulala hali ya kuwa yuko uchi. Suala la mtu kupenda kukaa uchi moja kwa moja ni suala hatari sana, kwa sababu ni moja katika sababu ya ashaitani kumwingia mwanadamu. Pamoja na kuwa inaruhusiwa kukaa uchi kwa sababu maalum zile za kiutu uzima ambazo zinafahamika, lakini baada ya hivyo inatakiwa mtu astiri ule mwili wake, kwa sababu unapostiri mwili wako inakuwa ni kinga ya sheitani kwako wewe. Na suala la kuuacha wazi ule mwili inaweza ikasababisha sheitani akakutamani wewe, kwa sababu fahamu katika nyumba kuna mashaitani au kuna majini wanaitwa umarul bait. Hawa majini huwa wanakaa katika jumba. Sasa majini hawa wanapomuona mwanadamu anapokuwa anakaa uchi, hutokea katika wao wakamtamani yule mwanadamu, halafu wakamwingia yule mwanadamu. Kwa hiyo kukaa uchi si jambo zuri, si jambo jema sana, kwa sababu inaweza kuwa hatari ya kuingiwa na shetani. Kadhalika pia kujiangalia katika kioo ukiwa uchi, na hili jambo wanahusika nalo sana kina mama kutaka kuona kwamba nimependeza mimi au mimi ni mzuri. Kwa hiyo mtu akavua nguo zake halafu akawa anajitizama katika kioo, tena wakati mfano wakati wa usiku. Huu ni wakati hatari sana, haifai, haipendezi mwanamke kuangalia katika kioo ukiwa katika hali ya utupu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha sisi dua ambayo imepokelewa kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pale anapojitizama katika kioo, anasemaje? Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ewe Allah umelifanya vizuri umbile langu, basi ifanye vizuri tabia yangu. Allah. Hadithi sahahahu al-Albani fi sahihi al-Jami', hadithi ya 1307. Asababu al-khamis, sababu ya tano, almar'atu fi waqti al-haidh wal-hamil, ni wakati ambao mwanamke anapokuwa katika hedhi Na anapokuwa katika ujauzito. Mwanamke akiwa katika hedhi anakuwa katika hali ambayo haiko safi, anakuwa katika hali ambayo si tahara, hivyo majini hupenda kumkaribia, na ikiwa hafanyi adhkar basi inakuwa ni sababu ya kumwingia. Lakini pia mwanamke ambaye ni mjamzito, mwanamke mwenye mimba, kutokana na mabadiliko ya mwili humpelekea mwanamke akawa na hasira sana, au akawa na hasira za mara kwa mara. Kitendo hiki cha kuwa na hasira za mara kwa mara inakuwa sababu ya shetani kumwingia. Ndio maana utaona wanawake wengi kwa bahati mbaya wakiwa hasa katika ujauzito, mara nyingi ndio unakuta wanaachika. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa wana hasira. Na kwa mfano kama hata anaweza akamchukia mfano mtoto, basi unaweza ukaona yule mtoto anavyopigwa, atakuwa anapigwa sana yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ujauzito aliyokuwa nao. Sasa hiyo pia ni i'anatu minash shaitan, inakuwa ni sababu ambazo ni visaidizi vinavyotokana na shaitan pindi anapokuwa mjamzito. Kwa hiyo kukithirisha pia kuleta adhkar wakati huu ni kitu bora sana. Asababu asadis, sababu ya sita, albaulu fil ma'i rakid, ni mtu kukojoa katika maji yaliyotulia, au darbi alhajari fihi, au mtu akawa anatupia mawe katika maji yale yaliyotulia. Haipendezi kukojoa katika maji ambayo yametulia, mfano maji labda kama ya kidimbwi fulani au maji mfano ya kisima, halafu wewe ukaenda ukakojoa pale. Kukojoa pale maeneo kama yale mara nyingi hukaa mashetani. Kwa hiyo kitendo cha kufanya vile kinaweza kuwapelekea kumuudhi shetani, halafu ikawa sababu ya jini kukuingia. Lakini pia suala la kutupa mawe mfano kwenye vidimbwi au kwenye kisima, watoto hupenda sana mchezo huu, na kinachokuwa kinawafurahisha ni namna ya vile vijiwe wanavyokuwa anavidumbukiza vinavyolia tumbwi tumbwi tumbwi. Kitendo kile kinamfanya yule mtoto anapenda kufanya kile kitendo, lakini kumbe inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuingiwa na ashaitani. Sababu ya saba ni hubbul qatli kulla alhayat au alhayawanat, ni mtu kupenda kuua kila wadudu anaowaona wanatembea, au kila nyoka mtu anayemuona basi yeye cha kwanza tu ni kukimbilia kumuua. La, usifanye hivyo ndugu yangu. Kabla ya kukimbilia kumuua, hebu angalia kwanza huyu ni nyoka kweli au si nyoka. Angalia mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwa mfano, ikiwa utamkuta nyoka katika nyumba yako, anasema inna hadhihi albuyuta laha jinan, hakika haya majumba haya tunayoishi haya yana majini. Fa idha kana fil baiti hayya, ikiwa sasa katika nyumba kumepatikana nyoka, fala budda an ta'awadha, cha kwanza kabisa takiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, watundhira thalatha marrat, halafu umuonye mara tatu yule nyoka. Utamwambiaje? Ukhruji laysa laka an tabqa, toka katika nyumba hii, hautakiwi kubaki katika nyumba hii. In baqiti sawfa aqtuluki, ikiwa utabakia basi mimi nitakuua. Utamwambia maneno haya mara tatu. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, idha raaita, ikiwa utamuona bado yupo, taktul, ndio utatakiwa umuue. Kwa hiyo usikimbilie tu kumuona nyoka unamuua. Au kwa mfano mtu unatembea mara umemuona paka unachukua jiwe unapiga, umemuona mbwa unachukua jiwe unapiga. Wakati mwingine wale sio mbwa kama unavyofikiria, wakati mwingine wale wanakuwa ni mashaitani. Wakati mwingine si paka kama unavyofikiria, wakati mwingine yule anakuwa ni shetani. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua jiwe ukampiga, unaweza ukajisababishia kuingiwa na shetani. Na hili pia linashuhudiwa na wataalamu wa kusoma kisomo cha ruqya. Unaweza ukamsomea mtu ruqya, halafu baadaye jini akapanda. Baada ya kupanda unamsikia anasema, huyu bwana alimpiga mtoto wangu. Sasa unamuuliza, mtoto wako alimpiga vipi? Asema siku moja alipita nyoka mdogo, huyu bwana akachukua jiwe akampiga. Sasa mtu alijua anapiga nyoka, kumbe alikuwa anapiga mtoto wa jini. Matokeo yake mama yake akakasirika na yeye akawa amempanda yule jini. Kwa hiyo tutahadhari sana na kupigapiga wadudu unaokuwa unawaona. Namba 8, sama'ul musiqa waraqsu, ni kusikiliza mziki pamoja na kucheza mziki. Allah, suala la mziki limekuwa ni hatari sana.
Limekuwa ndiyo janga liliyopo katika jamii hii leo. Nani ambaye atakaa asisikilize mziki? Sasa katika maisha bora ya Muislamu, Muislamu yeye uradi wake ni as-salatu al-khamsa, ni sala tano. Uradi wake Muislamu ni qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Uradi wake Muislamu ni adhkaru nabawiya, adhkaru nabawiya, nyiradi zile alizofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio uradi ambao Muislamu anatakiwa acheze nao. Tofauti na huu, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Anayefanya, anayepinga, anayekwenda kinyume na utajo wa Allah mwingi wa rehma, ikawa yeye badala ya kuwa utajo wake ni dhikr, ikawa utajo wake na kitu anachokisikiliza ni miziki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuqayyid lahu shaytana, tunamuwekea shaytan, fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio rafiki yake. Sasa ikiwa wewe kazi yako kusikiliza miziki, utakwepana vipi na shetani? Utakwepa vipi kuingiwa na shetani bwana? Shetani lazima atakuingia tu, kwa sababu umekuwa ni rafiki yake. Sababu ya tisa, sabul ma as-sakhin yu'dhi al-jinn, kumwaga maji ya moto hovyo hovyo, pia maji haya yanamuudhi jini. Inna min asbabi tasallut aljinni, hakika katika sababu za mtu kusalitiwa na jini akawa anaingiwa na jini, ayarmi linsan maun harra, ni mwanadamu kumwaga maji ya moto. Fayasubu ljinni, fayusibu ljinni, ikawa ni sababu ya kumpata jini. Wayataadha minhu, na akaudhika. Fayahrusu ljinni ala adha linsi, ikawa ni sababu ya jini kufanya haraka na pupa katika kumwingia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechukua maji umeyamwaga tu, maji tena ya moto. Kwa hiyo yale maji ya moto yamempata jini, jini akakasirika na yeye akakuingia kwa sababu ya kitendo hicho. Kwa hiyo tutahadhari na kumwaga mwaga maji ya moto. Sababu ya 10 na ya mwisho, ataswiri alfahish wa irsaliha ila alwasail alilam, ni mtu kupiga mapicha ya hovyo. Mtu akawa anapiga mapicha leo, mfano mtu unaona anapiga picha yuko kichwa wazi, mfano labda mwanamke, au anapiga picha yuko uchi, halafu ile picha anaituma. Unapokuwa unapiga picha zako hovyo hovyo, halafu unazituma zile picha, hiyo ni sababu ya kwanza kabisa. Wachawi wanapenda kuwaroga watu pia kupitia picha, lakini pia ni sababu ya kuingiwa na majini, kuingiwa na mashaitani. Kwa hivyo masala haya au sababu hizi 10 ambazo umezisikiliza ni sababu ambazo ni nyeti mno, ni sababu kubwa kabisa ambazo zinapelekea watu kuingiwa na mashaitani. Kwa hivyo tunatakiwa sisi Waislamu tujitahidi kujiepusha na sababu hizi. Baada ya kuyasema haya, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wenye kusikia maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri, na atuepushe na sababu hizi ambazo zinaweza kupelekewa kuingiwa na mashaitani. Baada ya hayo, ikiwa utahitaji huduma zetu, sisi tupo katika kituo cha Ruqya Tiba Mujarrab kilichopo Buyuni CCM Chanika, Dar es Salaam. Tunafanya pale visomo mbalimbali vya ruqya, lakini pia tuna dawa tofauti tofauti kutokana na maradhi tofauti tofauti. Kwa hivyo ikiwa wewe utakuwa ni musib, ni mtu ambaye umeshikwa, ni mtu ambaye una maradhi, basi tunakukaribisha. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo unazoziona hapo. Lakini pia kwa wale watu wa mbali, sisi tuna uwezo wa kutengeneza dawa na tukakuagizia huko uliko, hata kama ni nje ya nchi. Na wale ambao wanapatikana katika nchi yetu, basi wana matatizo, wameteswa na mashetani na maradhi mbalimbali, tunawakaribisha katika kituo chetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.